Wiki kama moja hivi Diamond Platnumz aliweza kutuahidi kuwa kabla haijafika siku ya tumewasha fainali jijini Dar es Salaam ataweza kufunguka kuhusiana na sakata linalohusiana na mzee Abduli kuwa ni baba yake ama sio, maana toka sakata hilo limeanza hakuweza kuongea kitu. Sasa siku ya leo kupitia The Switch kinachoendeshwa na Wasafi FM ameweza kufunguka na kuweka bayana swala hilo, na ameweka wazi kuwa kumbe mzee Nyange ni mzee ambaye alishamfahamu toka muda mrefu sana, toka yeye yupo mdogo, na alikuwa anamfahamu, na mtu ambaye alimwambia kuhusiana na mzee Nyange kuwa ndiyo baba yake alikuwa ni mama yake Romy Jons. Kwa Diamond alichokifanya ni kwenda kwa mzee Nyange na kujitambulisha kwamba mimi ni mwanao. Kwa hiyo toka siku hiyo kukawa na ukaribu kati ya mzee Nyange na watoto wengine wa mzee Nyange. Hapa namzungumzia Ricardo Momo na Diamond Platnumz, wakawa karibu kama familia. Lakini pia hakuacha ukaribu aliokuwa nao na mzee Abdul, alimheshimu kama baba yake, na kitu ambacho amekisema yeye kwa sababu ya utoto basi alikuwa anampenda sana mzee Abdul, kwa sababu mzee Abdul kwa kipindi hicho alikuwa ni mtu mwenye fedha zake. Kwa hiyo aliona kwamba mzee Abdul ndio mtu, ndo mzazi ama ndo baba ambaye anafaa. Lakini pia aliweza kuongea zaidi na kusema kuwa kitu ambacho kilimfanya yeye kuwa mbali na mzee Abduli ni kwamba sometimes ama mara nyingine alikuwa akienda kwa mzee Abduli alikuwepo anamfukuza. Sasa hii jambo ndio ambalo lisababisha yeye awe mbali sana na mzee Abduli na kujisogeza kwa mzee Nyange na kuona kwamba mzee Nyange ndiyo babake. Lakini pia hakuweza kumwambia mamake mzazi, yani mama Diamond Platnumz, kuwa ameshajua kwamba mzee Nyange ndiyo baba yake. Kwa hiyo alikaa kimya mpaka hivi siku za karibuni. Nikimnukuu Diamond Platnumz amesema ni kama miezi 4 hivi tu ndio aliyomuuliza ama alimwambia mamake kwamba mzee Nyange ni babake mzazi. Kwa hiyo mama Diamond akaona hana haja ya kuendelea kumficha tena. Kwa hiyo ndo hivyo ilivyokuwa. Hebu tumsikilize mwenyewe Diamond Platnumz alivyokuwa akiongea kwenye The Switch.
Tunafanana sauti, kuna muonekano, kuna vitu tunafanana. Sasa tazama picha za mzee Bubu na mama, huyu bwana, huyu mzee wangu. Sio kwa makini. Kaenda ni lakini sasa hapo huwezi kumwambia mama bwana, mimi naambia mzee wangu na najua hivi mimi ni mtoto, sasa kumwambia hivyo. Ikabidi niongeze mwenyewe. Sasa nimeenda kimziki nikatoboa. Kutoboa nikasema sasa hapo siongea na mtoto kuhusiana chochote, msije kukaa mpaka leo unapoongea na yeye, mimi sije kukaa na Dalili kuongea chochote, sasa sijakaa na kina Ricardo Momo.
Okay.
Chochote kuhusiana na Dalili, kwa mimi nilichofanya nikachukua bwana, sisi binadamu wote ni ndugu. Kamchukua Dalili, kachukua kina Ricardo wote, nikaishi nao kama familia. Na sijawahi kuongeaga kama sasa sio ya baba nini sio kwa mimi.
Oh yeah.
Kwa mimi niishi nao tu wote kama bwana.
Oh yeah. Barida.
Nikutana huku bwana, huyu baba mmoja. Kata huku hata watu wengi kwenye niwezi kuamini mtu kama Mbosso amejua juzi baada ya issue.
Kuwa hao ni ndugu zako.
Yeah.
Anasema ha, mwenyewe ni baba mmoja, nikwambia yeye. Sikupenda yani kutaka mwenyewe nilikuwa naona toka sana kana Dalili eti namwambia hivi au nakana kina Momo sio kwa makini. Na huwezi kuamini, nakwambia ukweli kabisa, kuja kuprove 100% na kujua kabisa kama kweli ndugu zangu. Mimi nimeongea na mama nafikiri kama miezi 4 nafikiri au 4 nyuma nadhani.
Oh yeah.
Ndio nimekaa na mama zungumza naye. Sasa cheki zile picha kwa makini, nikamwambia mama, lakini mimi sio bibi babangu. Na mama akaniambia, akasema mzee wangu akasema lakini kiukweli hata yeye mwenyewe before alipokuwa kwenye utoto hakuwa na hakujua hiyo. Sio kwa Abia ndivyo akaniambia mimi hivyo. Pengine hakutaka tu kuniweka wazi labda nisisikie vibaya nini. So kwa sababu sikutaka kumuuliza, nilikuwa naogopa, unajua huwezi kumwambia mama babangu mimi nani. Kwa nilivyokaa pale nikamwambia mama, kwa hiyo mimi ninavyoona, kwa mimi nilivyoangalia naona kabisa huyu ni mzee wangu mimi. Na ukiacha hivyo sasa, ukiangalia situation ya nyuma ilivyo, mzee Abdul alikuwa ananiweka mbali sana, unajua ile.
Alikuwa anajua before?
Si mimi sijui kwa kweli.
Oh yeah.
Lakini mimi kwa jitihada sana, unajua mimi nilikuwa niko front sana kwa sababu ya Mzee Abdul. Kila kitu Mzee Abdul. Kuna kipindi Mzee Abdul alikuwa anaumwa. Alikuwa anaumwa sana. Mimi kwa naenda, unajua mimi kwa nikienda kule mama yake Mzee Abdul alikuwa ananifukuza. Sisi tulikuwa tunafukuza, mama yake alikuwa hanitaki. Kwa hiyo sometimes naona kama nikienda huku hata mzee mwenyewe pia mama yake kuna siku moja nilienda akaniambia, Alikuwa anaumwa akasema mmetumwa na mama zenu mje kutuchora, tutaenda mimi na Dalini tu. Mmetumwa na mama zenu mje kutuchora, nadhani nitakufa nini ndisimali. Unajua vitu kama hivyo kwa sababu unajua. Katoka kwa Dalini mimi nitakuwa siji tena kwa mzee. Sijui kipindi hicho mambo yote. Najua kwa makini, mimi najua baba yangu yeye. Sasa sometimes ukiwaza vitu vile the way mzee alivyokuwa anakuweka mbali na nini, afu kama upande mwingine kumuona kama anapendwa. Kwa nikaona pengine labda huko mimi ndo ndugu zangu. Unajua pengine wazazi wenyewe wanajua. Lakini hata baada ya kutoboa, nilikuwa mimi masuala mwanzo of course nilikuwa na mind, nilikuwa na mzee wangu mimi mbona kaniacha, naona mzee Abdul mimi mpaka nakuwa mimi siwezi kuamini verified 100% hii miaka nyuma nyuma kama mwaka mmoja nyuma ndio verify na nakuwa naona kabisa kama wakina Ricardo Momo wa mimi ndo ndugu zangu. Unajua kwa makini. Kwa sababu nakuwa sikutaka ile ikae kwenye kichwa changu niwaze kama ndugu yangu ni Dalini au wakina Momo. Sikutaka ni stress mimi kaeka wote pamoja, sisi ndugu wote tufanye kazi kwa pamoja. Na hakuwahi mtu wote kati yao kuniuliza wala hakuwahi sijui kama washawahi kuzungumza mimi kwa sijui. Kwa hiyo nilipokuwa nakuwa mwenyewe sana najiuliza kwenye kichwa, mimi ni huku ni huku, yana naangalia. Lakini automatically nikagundua kabisa, nikaona kabisa mimi ndugu zangu akina Ricardo Momo.
Oh yeah.
Lakini hiyo haikunizuia mimi kuwa namsaidia Mzee Abdul. Mzee Abdul ilikuwa kitokea swala lote tu mama anipigie simu.
Okay.
Tena mama yangu mimi ndio alikuwa ananisumbua sana. Naomba mtumie hela Mzee Abdul. Tumie hela babako. Tena nasema Mzee Abdul, mtumie hela babako. Wako nipigie na yeye ampigie. Mtumie hela. Au atanipigia Dalini bana baba ana swali na nini naomba tumtumie hela. Nampa namtumia hela. Sasa nafikiri pia mama alikuwa anajisikia vibaya, anaona kama mbona wewe ukitaka hela Diamond anakupatia? Alafu bado unaenda kumzungumzia vibaya kwenye mitandao, kwa sababu nasikia yeye alikuwa siku moja kusema kwamba wala akienda pale kuna waandishi wanampa hela alafu anaambia bwana tunakuja msaada Diamond. Kwa kuzungumza. Kwa nafikiri mama naye alikuwa anaona kama mbona kulikuwa kuna shida ukiniambia mimi namwambia Diamond anakupa. Mbona kikiwa kuna tatizo lolote Diamond anasolve. Kwa nini unaenda kumzungumzia tena vibaya? Unaona kama unamharibia, unataka kumtia kwenye lawama ambayo haipo. Shaka kwa makini.
Yeah.
Yeah, hivyo. Kwa hiyo ikaenda mpaka siku kuzungumza na pengine mpaka ingeenda swala ingeisha, mimi nisingekuja kuzungumza. Hata kuna watu huko nika ofisini wengi walikuwa sidhani kama wanajua, yani kwa sababu sipendagi kuzungumziaga.
Yeah. Very low key.
Share low key, yani kwa sababu kama unavyosema pengine unaweza ukasema kuonekana labda pengine unataka kumharibia mzee, unajua hivyo.
Yeah.
Haikuwa hivyo. Mimi namshukuru kama baba na mpaka leo na siongee, naongea kwa Mwenyezi Mungu. Kulingana na japo sikupata muda mrefu sana wa kuishi na mzee Abdul hivyo kama hiyo, lakini at least nilipata time ya kuishi naye kuliko huku mzee wangu wa ukweli sababu baba yangu sawa.
Nyange sasa.
Kwa maana still mapenzi yangu kwa tokea tena baada ya kujua anavyohisi, lakini kwa still yako kwa mzee Abdul kwa pengine yani namchukua ni baba yangu.
Oh yeah.
So hivyo sasa tulikuwa tunazungumza na kwanza zingine ananiambia hata kufanya hivi na hivi na hivi. Lakini sometimes inaweza kana kwa kuna jambo la kufanya kuna kesho kwenye interview anazungumza hivi na hivi. Sasa inakuwaje?
Oh yeah.
Na hii news hapa nafikiri paka kuzungumza kina Ricardo kwa sababu tu kauliza swali kakutana nalo tu, lakini pengine isingekuja kuzungumziwa, ingebakigi tu hivyo kwa sababu haikuwa na maana kubwa kuzungumza kwenye hadhara.
Yes, kama mlivyomsikia hapo, hii ni Friday News.